Naam, karibu tena zaidi kwenye sehemu ya Himizo kwa kiduchu tu pale. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Karibu tuenende kwa pamoja, tuzidi kusemezana, tuzidi kutiana moyo kadri na vile Mungu anatupa nafasi. Kwa hivyo funguna pamoja nami katika kitabu cha Warumi sura yake ya 16 mstari wa 17. Romans chapter 16 verse 17. Kwa hivyo basi fungua pamoja nami pale Warumi 6 mstari wake 16 mstari wa 17. Naam. Ndugu zangu, sikiza kwa makini pale maana ni mstari mmoja tu. Ndugu zangu, nawasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Kwa Kiingereza asema hivi: Now I beseech you, brethren, mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine which you have learned, and avoid them. Naam. Naposoma kifungu hiki, Biblia inaongea kuhusiana na, of course, mwandishi wa kitabu cha Warumi anarifaa kwa ndugu zake na anapeana ushauri tu pale. Na alikuwa maagizo yake ya mwisho mwisho pale, utapata pale anawaagiza, anasema kwamba ndugu zangu, na wasihi waangalieni wale wafanyao fitina. Kwa Kiingereza anasema kwamba mark them, waangalieni, mark them, wale ambao wanafanya fitina. Unajua kuna watu ambao, kuna marafiki ambao unao na kabisa sasa hivi ninapozungumza nawe, hata ukitafakari tu, ukikumbuka vizuri, kuna yule rafiki ambaye unamjua ni rafiki yako, lakini ukitaka kupata mshene, ukitaka kupata stori za watu ni yeye, utapata kwake. Na la ajabu ni kwamba hana breaks, anaweza ongea vibaya kuhusu pastors, anaweza ongea vibaya kuhusu viongozi wa nchi wa kisiasa, anaweza ongea vibaya kuhusu whatever. Anajua kueneza mshene, penye anaupata hujui. Lakini mara nyingi utapata kuna ukweli ndani na kuna uongo ndani. Kwa hiyo basi anapenda tu story sana. Naam. Kwa hiyo basi ninapozidi pale, mpendwa msikilizaji, nikitafakari kuhusiana na swala hili ni kwamba maandiko, ushauri ambao tumepewa pale ni kwamba ndugu zanguni, waangalieni, mark them. Yafaa uangalie upate kujua huyu ndiye ana hii tabia, una mark. Hata sasa hivi najua ni kina nani naongea juu yake. Wengine labda ni wale mnaimba nao kwaya, wengine ni wale mna usher nao kanisani, ni ushers, wengine mnafanya nao kazini, wengine mnaishi nao kwenye ploti moja, wengine hata mlizaliwa nao. Naam, kwa hivyo basi utapata kwamba kuna wengi tu ambao labda unawajua ama sasa hivi unaweza kufikiria ukiwa pale kanisani, hao ndio badala ya ibada iendelee vizuri, ndio ako tu pale kukuita, unajua, Victor, cheki vile pastor leo amevaa. Yani either ni vizuri ama ni vibaya, lakini lazima aongee juu yake. Kwa hivyo watu wa aina hiyo. Kwa hivyo you need to number one mark them. Alafu ukiangalia vizuri ni watu wako kila wakati. Maandiko yanasema vipi? Acha turejelee mstari huo. Ndugu zangu, na wasihi waangalieni wale wafanyao fitina na mambo ya kukwaza kinyume na mafundisho mliojifunza, mkajiepushe nao. Naam, I mark them which cause divisions and offenses contrary to the doctrine. Watu ambao wako tu pale, number one, of course, wakiongea, wakianza kuongea, hata ibada inaendelea, nia yao kuu ni kutaka kugonganisha. Afike pale anakuambia, hey, unaona yule pastor? Unaona, cheki vile ametangaza hii. Kumaanisha kwamba amesema hii ni kumaanisha kwamba anapenda group ya wazee kuliko ya wamama. Kumaanisha kwamba anapenda familia so and so kuliko familia so and so. Kwa hivyo anakuja anataka kuleta division, anataka kuonyesha pastor hakupendi wewe vizuri, kuna watu wanapendelea sana. Huyu pastor wetu ni kama anapenda watu wa pesa. Unaona vile anamwombea, ameombea huyo sana ni kwa sababu huyu mtu ana pesa. Kwa hivyo anapenda watu wa pesa na hapendi watu hatuna pesa. Kwa hivyo yani kidogo kidogo tutapata ni mtu ambaye ana cause divisions. Maandiko yanasema hivi, you need to mark them. Yeah? Uangalie ujue huyu mtu yeye ndio uongee vibaya kuhusu pastor. Mark him, mark her. Unafaa umtambue upate kujua ni huyu ambaye kazi yake ni kutaka kunigonganisha na mke wangu, kutaka kunigonganisha na mme wangu. Huyu anataka tutalakiane, huyu anataka kuniangusha. Hatua ya kwanza, you need to mark such people. You need to mark such people. Watu ambao ni waasi, watu ambao hawataki kusikiza authority, watu ambao hawataki kusikiza mchungaji, hawataki kusikiza kiongozi. You need to mark them. After marking them, Hatua gani nyingine katika mstari huo ambaye anasema? Kwa hiyo basi ni vyema, na napozungumza hivi najua kwanza unaanza kutafakari na kuona hey, Victor anaweza kuwa anasema nani? Naam, ni maandiko hayo nasema, lakini basi nawe pia unaweza ukaangalia kwa maisha yako, upate kuangalia huenda basi naashiria mtu wa aina gani, mtu yupi huyo? Maana tunao marafiki wengi sana na kuna madhara yake. Nitakuwa nagusia moja hivi ama mbili kabla tuweze kumalizia. Lakini basi jambo la pili ambalo lafaa ufanye katika kifungu hicho, ukisoma pale katika sehemu ya mwisho pale, yasema kwamba you need to mark them. Sema unajua so and so. Kwa hivyo kisha mark unakuwa alert. Akisema kitu, you don't just take it. You know, you need number one to mark them. Then number two, jambo la kufanya katika mstari wa 17 anasema mkajiepushe nao and avoid them. Why are we supposed to avoid them? Watu ambao jambo la kwanza unasikia tu kwamba ni watu wa kugonganisha watu, watu wa kufika mahali wanataka kufanya mkosane bure, watu wa kufika mahali wanataka kupeleka kinyume na maandiko, watu wa kufika mahali wako very negative. Kuna watu ambao they will never be positive in anything. Wanasema serikali ni mbaya. Yaani hata serikali ifanye nini ni mbaya tu. Hata mdosi wako akuongeze pesa ni mbaya tu, maana hata afanye nini. Yaani you'll never see anything positive. Mke wako amejitahidi, ameenda online, amejifunza kupikia chakula hujai kula, hakuwezi appreciate. You'll never see anything positive in her. Mme wako amejitahidi, raundi amekununulia kama ua kale ka Valentine, hata kama ni kwa kuchelewa amekuletea. Akikuletea hivi unasema Valentine ilipita kitambo, kwani unaleta saa hii? Yaani lazima uongee mbaya. Kwa hivyo kwa mme na mke ulisema till death do us part, lakini kwa wale ambao hawajaoana, think twice, fikiria kuhusu hayo, maana Biblia inasema pale kwamba mark them then avoid them. Kama ni watu ambao mjaona, chunga sana, jichunge na watu wa aina hiyo, watakumaliza, watakuangamiza. Naam, na madhara yake ni yepi? Madhara yake ni kwamba unapokaa karibu na watu kama hao, jambo la kwanza, kuna uwezekano mkuu kwamba ukapoteza imani, kwa sababu ukapoteza imani yako, kwa sababu ikifika mahali muujiza ukifanyika pale mbele, pastor ameombea mtu amepona, anasema hey, ai, huyo mtu uko sure kwamba hiyo si acting? Uko sure hawako wanajuana? Uko sure kabisa ni ya ukweli? Kwa hivyo si ana instill doubt in you, anakuwekea doubt, mashaka. Unafika mahali unaanza kusema, na by the way, huyu mtu aliponaje? Ai, inaweza kuwa ni ukweli kweli. Ndio mara kwanza unaweza ukapinga, lakini ndio hiyo anakuwekea fear, hiyo doubt ndani mwako, ukose kuwa na imani kwa Mungu. Kwa hiyo na wewe hujui, unamfuata tu kama kondoo. Haya, kwa hivyo you need to mark them and avoid them, kwa sababu watafika mahali wa kufanya hata kama ulikuwa mlokole, ulokole uweke kando watu aina hii. Jambo lingine ambalo litakufanya mpate mpendwa msikilizaji, maana naposoma pale ukikumbuka hadithi kama ile ambayo ni ya Yona ambaye alitumwa Tarshishi na yeye akaenda akabadilisha mwenendo, akawa mwasi, akakataa kufuata mamlaka, akakuwa mwasi. Ukifuata watu waasi kama hao, do you know what will happen? Maana tu Yona alikataa na akaingia kwa boti. Wale wenye walikuwa kwa boti na yeye hawakujua, lakini yeye ameasi, ametoka kule anatoroka. Na walipoingia pale mawimbi yakatokea, na walipotokea kabla wagundue ni Yona, walikuwa wametupa vitu zao majini, walikuwa wamefanya nini. Kwa hivyo utafika mahali iwapo huta avoid such people, kuna vitu utapoteza kwa ajili yao. Ni wangapi ambao kwa sababu ana marafiki anasema huyu ni rafiki, huyu ni childhood friend, walifika mahali kwa sababu huyo mtu kumbe alibadilika akawa mwizi, wakaenda wakamshika, wakasema you are an accomplice with the thief, kwa hivyo nyinyi wote ni wezi, akawekwa ndani. Kitambo wajua ukweli alikuwa amekaa kaa ndani. Kwa hivyo popote pale ulipo mpendwa msikilizaji, ni vema you mark them early and avoid them, la sivyo utapoteza vitu zako, imani yako itakuwa iko kando. Utafika mahali utajipata kwa makosa, ufike mahali wameshika mtu unajipata kwa makosa ambayo hujui kwa sababu ya rafiki. You know, there are things, so many things. The best thing to do, mark them and avoid them, maana utajipata pabaya. Kuna sababu nyingi tu, lakini kwa ajili ya muda niruhusu nifike tu pale. Lakini jua kwamba anasema bad company ruins good morals. Kwa hivyo chunga sana, kama na morals peke yake unaweza ukapata hasara ya mali, unaweza ukapoteza imani, unaweza ukabackslide, unaweza kwa sababu ya marafiki. Mungu akusaidie. Make sure you keep the right friends, na if you discover yeyote ambaye ana hizo character traits ambazo tumezungumzia pale, mark him or her, and number 2, avoid him or her, na bila shaka utakuwa umesaidika. Mungu akutende wema, maana ukiishi na ukikaa na mwasi sana, nawe pia utakuwa mwasi. Ukikaa na mwizi, kuna uwezekano ukashikwa ukawekwa ndani kwa sababu ya wizi, hata kama huibi, ama mwishowe pia nawe utajipata pia unaona, hey, hii ni easy target, acha niingie pale. You never know.
Watu wakijiunga na wizi, wengine hawatambui, wanajipata tu wako pale. Mungu akuonekanie na atuonekanie sote. Mark them and avoid them ni maandiko. Shalom. Victor Mandala, ukipenda VMM, tuzidi kusemezana zaidi na Mungu akubariki.